Kwenye PM Sports News, Kapombe asema Vipers hawatoki kwa Mkapa hapo kesho. Fei Toto awasilisha barua rasmi ya kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, na Klopp asema Mo Salah alistahili kuwa mfungaji wa muda wote wa klabu ya Liverpool. Mtazamaji, karibu katika PM Sports News ya PMTV. Mimi naitwa Jumaidi. Beki wa Simba Shomari Kapombe amesema kwa sasa wanataka kurejesha heshima ya kushinda mechi zao katika uwanja wa Mkapa na wanaanza katika mchezo wa kesho dhidi ya Vipers ya nchini Uganda. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo kuelekea mchezo huo wa nne wa kundi C katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Kapombe amesema kocha amewaandaa vizuri kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi katika mchezo huo wa kesho. Tumsikie.
Naweza kusema kwamba tumeanza vibaya katika msimu huu kwa kuweza kupoteza michezo miwili mfululizo, na miaka ya nyuma tulikuwa tujaanza hivyo kidogo, sababu tulikuwa tunapata ushindi nyumbani, tunaenda tunapoteza mechi za ugenini, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kurudisha ile hali ambayo tulikuwa nayo nyuma. Si rahisi, lakini sisi kama wachezaji tunajua jukumu tulokuwa nalo ni zito na tunaenda kulifanyia kazi na litaweza kuwa.
Simba wapo katika nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi C wakiwa na alama 3 baada ya kushuka katika mechi 3. Kwingineko, kiungo mshambuliaji wa Yanga Feisal Salum Fei Toto amewasilisha barua rasmi ya kuvunja mkataba na klabu hiyo katika makao makuu ya shirikisho ya soka Tanzania TFF, huku ikiwa ni siku chache zimepita ombi lake la awali kutupiliwa mbali na kamati ya sheria na haki za wachezaji ya TFF. Fei amefika TFF akiwa na ameongozana na mwakilishi wake Jasmine Razak wakiwa na barua mpya kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Jasmine amesema chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba huo ni TFF na ana imani swala hilo litashughulikiwa kikamilifu. Jasmine amewahi pia kuwasaidia wachezaji wengine katika migogoro ya kimkataba na klabu zao akiwemo Simon Msuva, Wilfred Bony na Emmanuel Eboué aliyewahi kukiputa katika klabu ya Arsenal ya kule nchini England. Pengine naye Fei akafanikiwa kupitia mwanamama huyo. Tuelekee kimataifa. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp amemwagia sifa mchezaji wake Mo Salah baada ya kuweka rekodi ya kuwa mfungaji wa muda wote wa ligi kuu ya England katika klabu hiyo ya Anfield na kusema kuwa rekodi hiyo ni kitu maalum. Salah alifunga mara mbili katika ushindi wa Liverpool wa mabao 7-0 dhidi ya Manchester United akifikisha mabao 129 katika klabu hiyo ya Anfield, akiipita rekodi ya mabao ya 128 ya gwiji wa zamani Robbie Fowler, ingawa amecheza mechi chache 61 mpaka hivi sasa. Klopp amesema wamezoea kumuona Salah akifunga magoli mengi na ni fahari kwa Misri huyo kuweka rekodi katika michuano hiyo mikubwa ama katika mechi hiyo kubwa hapo jana. Salah amefunga mechi 6 mfululizo dhidi ya Manchester United katika mashindano yote. Amesema kuweka rekodi ya kufunga ya muda wote ndani ya klabu yake ni kitu ambacho alikuwa akikiwaza tangu anaingia klabu ya Anfield mwaka 2017. Kwingineko, Barcelona wapo kileleni mwa La Liga kwa pointi 9 baada ya kupata ushindi dhidi ya Valencia, ushindi wa mwembamba bao 1-0 huko katika uwanja wa Nou Camp. Winga Julio Rafinha aliweka kambani bao pekee kunako dakika ya 15 tu baada ya kuunganisha kwa kichwa mpira safi uliopigwa na kiungo Sergio Busquets. Katika mchezo huo, mlinzi wa Barcelona Ronald Araujo alitolewa kwa kadi nyekundu ya moja kwa moja baada ya kumfanyia foul Hugo Duro, ambapo alikuwa akikimbilia mpira uliopigwa fyongo kwa kichwa cha mlinzi mwingine wa Barcelona Jules Kounde. Pia kipa wa Barcelona Marco Andre Stegen alifikisha clean sheet 18 katika mchezo huo wa 20 wa La Liga katika msimu huu, huku akifanya uokozi mmoja tu wa mpira wa mita 20 kutoka kwa shuti la Justin Kluivert kunako kipindi cha pili. Masimu zao Real Madrid wanawafukuza katika nafasi ya pili, walitoka suluhu na Real Betis katika mchezo wa mapema hapo jana, na hivyo alama 9 hadi sasa zikiwa ni tofauti ya mahasimu wao katika msimamo wa La Liga. Kwingineko, mchezaji namba 1 duniani katika mchezo wa tennis upande wa wanaume Novak Djokovic amejiondoa katika michuano ya wazi ya Indian Wells ya kule nchini Marekani baada ya kukosa kibali cha kuingia nchini humo. Bingwa huyo mara 22 wa Grand Slam mwenye umri wa miaka 35 alikuwa ameomba kibali maalum cha kuingia Marekani kwa sababu hajachanjwa chanjo ya Uviko 19. Marekani inahitaji wageni wa kimataifa kuweza kupata chanjo kuingia nchini humo na inahitaji hadi Aprili 10 kuweza kuthibitisha hilo. Mserbia huyo alikosa michuano ya wazi ya Australia mwaka uliopita na kuondoshwa nchini humo Kutokana na msimamo wake juu ya chanjo, amesema angezikataa Grand Slam zote, lakini si kuchanja chanjo hiyo ya Uviko 19. Na tukimaliza katika upande wa mbio za magari maarufu kama langalanga, Max Verstappen ameshika nafasi ya kwanza katika mashindano ya Bahrain Grand Prix na kuweka rekodi nzuri ya msimu mpya wa mashindano hayo 2023. Verstappen anawania kwa mara tatu taji la dunia la mbio hizo za magari, alitumia sekunde 12 kushinda katika mbio hizo akifuatiwa na dereva mwenza wa Red Bull Sergio Perez. Nafasi ya tatu ilikwenda kwa Aston Martin gari hizi ambapo dereva wake ni Fernando Alonso, lakini Carlos Sainz wa Ferrari akishika nafasi ya nne na Lewis Hamilton wa Mercedes akishika nafasi ya tano katika mbio hizo za kule nchini Bahrain. Na ndo tamati ya michezo na burudani ndani ya PM Sports News. Lakini kama kawaida yetu, kabla tujatoka katika viwanja, hebu tuangalie kibwagizo cha leo. Yes, unaweza ukawa hauna bahati ama tuite haujui, lakini hapa na hapa akakosa goli na mwisho wa siku mpira ukaokolewa. Hii inatokea katika viwanja vya michezo, si hapo tu katika kibwagizo, lakini hata uwanjani hapa na hapa mtu anakosa goli na inakuwa ni ajabu. Mtazamaji wa PM Sports News, mimi naitwa Juma Idi na ndo tamati ya PM Sports News, na usikose kufuatilia vipindi vyetu vingine katika chaneli yetu ya PMTV. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina la PMTV. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie utazamaji mwema. Bye bye.